Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Madai ya kuficha ukweli baada ya uchunguzi kuhusu uhalifu wa kivita Iraq na Afghanistan yatolewa. Serikali ya Tanzania yachunguza udanganyifu mkubwa katika mpango wa kuokoa sekta ya zao la korosho nchini humo. Katika mahojiano ya kipekee, mtoto wa pili wa kiume wa Malkia Elizabeth aiambia BBC hajutii urafiki wake na Jeffrey Epstein, bilionea aliyekabiliwa na mashtaka mbalimbali ya ngono.
Na katika michezo Jumatatu hii, mabingwa watetezi Kilimanjaro Queens ya Tanzania waendeleza matokeo mazuri, washinda mechi yao ya pili na kujisogeza karibu zaidi kwa kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya CECAFA inayoendelea mjini Dar es Salaam.
Mambo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Uingereza na majeshi yake yametuhumiwa kwa kuficha mauaji ya kiholela nchini Afghanistan na Iraq. Uchunguzi wa kipindi cha BBC cha Panorama pamoja na Sunday Times ilizungumza na wachunguzi 12 wa Uingereza ambao wanasema wamepata ushahidi wa kuaminika wa uhalifu wa kivita. Lakini wachunguzi wanasema hakukuwa na mashtaka yoyote katika kesi kubwa zilizoripotiwa. Wizara ya Ulinzi imekanusha madai hayo. Humphrey Mgonja anasimulia.
Kwa miongo miwili, wanajeshi wa Uingereza wanapigana vita na Afghanistan na Iraki. Wengi wanatekeleza jukumu lao la kurudi nyumbani, lakini baadhi wanatuhumiwa kwa madai ya kutekeleza uhalifu wa kivita. Kipindi cha BBC cha Panorama kimepata ushahidi kwamba serikali ilificha waliotenda, kama mauaji ya Rahel Al-Mosawi huko Basra mwaka 2003.
Wakati Rahid alifungua mlango, mwanajeshi wa Uingereza alikuwa amechuchumaa nyuma ya taka barabarani. Mara tu alipotoka nje, mwanajeshi huyo alimpiga risasi hapo.
Wachunguzi kutoka kundi la madai ya kihistoria nchini Iraki walichunguza kisa hicho. Alitaka kumfungulia mashtaka mmoja wa wanajeshi hao kwa mauaji hayo pamoja na kamanda wake kwa kuficha yaliyojiri, lakini hakuna aliyeshtakiwa. Mchunguzi huyo hakutaka kutambulishwa.
The Ministry of Defence had no intention of prosecuting any soldier of whatever rank he was unless it was absolutely necessary, and they couldn't wriggle their way out of it.
Wizara ya Ulinzi haikuwa na nia ya kumshtaki mwanajeshi yeyote kama haikuwa muhimu kufanya hivyo, na hawakuweza kujitoa hapo.
IHAT iliangalia mamia ya kesi, lakini mwaka 2017 uchunguzi ulisitishwa pamoja na operesheni ya Northmoor ambayo ilikuwa inachunguza mauaji nchini Afghanistan, lakini hakuna mashtaka yaliyofunguliwa. Panorama imezungumza na watu waliohusika katika uchunguzi huo. Wanasema walificha ukweli katika kesi hizo.
Maamuzi muhimu ambayo tungefanya sisi yalifanywa na wengine. Kulikuwa na shinikizo kali kutoka kwa Wizara ya Ulinzi kuzifunga kesi hizo haraka iwezekanavyo.
Wizara ya Ulinzi inasema shughuli za kijeshi zinaendeshwa kisheria. Maamuzi ya kutoa shtaki watu yalichukuliwa kwa njia huru baada ya uchunguzi wa kina. Humphrey Mgonja, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais mpya wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ameapishwa baada ya kushinda uchaguzi mwishoni mwa wiki. Ameahidi kuwa kiongozi wa wananchi wote wa Sri Lanka, ingawa anaungwa mkono zaidi na jamii ya Sinhalese ambao ni wengi. Hana wingi wa viti bungeni, lakini waziri mkuu wake Ranil Wickremesinghe huenda akaachia ngazi au kuitisha uchaguzi wa mapema. Serikali ya Marekani imetangaza kumwekea vikwazo mwendesha mashtaka mkuu wa zamani wa Kenya Amos Wako kutokana na madai ya kuhusika na ufisadi. Taarifa iliyotolewa hivi punde na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema vikwazo hivyo vinahusisha pia familia ya Bwana Wako. Bwana Wako alikuwa mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya kwa miaka 20. Waandamanaji kadhaa wamekamatwa Hong Kong baada ya kujaribu kutoka nje ya chuo kikuu kilichozingirwa na polisi.
Kundi la watu 100 wamejaribu kutoka nje ya chuo hicho kikuu, lakini wameshambuliwa kwa mabomu ya machozi na risasi za mpira. Hii ni mara ya tatu waandamanaji wamejaribu kutoka kufuatia mvutano mkali usiku kucha na polisi. Bodi ya mikopo ya wanafunzi nchini Kenya imetishia kutangaza majina ya watu ambao hawajalipa madeni yao. Taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti moja, bodi hiyo imesema wadaiwa hao wana siku 30 kujitokeza na kueleza mipango ya kulipa madeni yao. Bodi hiyo imetishia kuchapisha picha na majina waliochukua mikopo kuanzia mwaka 75 hadi leo kwenye magazeti makubwa ya Kenya. Wananchi wengi wa nchi hiyo wameshtumu hatua hiyo. Serikali ya Tanzania inachunguza udanganyifu mkubwa katika mpango wa kuokoa sekta ya zao la korosho nchini humo. Mwaka jana kulikuwa na mgogoro wa bei kati ya wakulima na wafanyabiashara wanaonunua zao hilo na kusababisha serikali kuingilia kati kuanza kununua mazao yote. Inadaiwa kuwa zaidi ya dola milioni 17 zimetumika vibaya. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Sammy Awami, anatuletea taarifa hii.
Hii ni mara ya kwanza kwa serikali kukubali hadharani mapungufu baada ya kujiingiza katika biashara ya korosho. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ametoa mfano wa chama kimoja tu cha msingi cha Pwani, Sangasanga AMCOS, ambacho anasema kilidanganya kwamba kilinunua kilo 218,000 wakati ambapo walinunua kilo 212 tu. Waziri Hasunga anasema vyama vingine vimeonekana kufanya malipo hewa na kudanganya juu ya madaraja ya korosho walionunua ili waongeze bei waliotakiwa kuilipa.
Kwa hiyo tumeamua basi kwa kufanya hivyo, kwa kuzingatia hilo, tumeamua kuunda tume ya watu wasiozidi watano ili washirikiane na kamati ile ya wizara ambayo ilikuwa inaendelea kuhakiki. Tuhakiki, tuwe na uhakika wa korosho yote iliyopokelewa, iliyouzwa, fedha zilizopatikana na kama kuna upungufu tubaini. Lakini tume hiyo ituhakikishie kwamba wote waliolipwa ni wakulima waliostahili kulipwa.
Haijulikani tume hii ina muda gani kukamilisha na kuwasilisha ripoti yake. Kujiingiza kwa serikali kwenye biashara ya korosho mwaka jana kulisababisha kupanda kwa bei ya korosho katika soko la dunia na kuvuruga uzalishaji na biashara ya korosho kwa ujumla hapa nchini. Msimu wa mwaka huu serikali imekaa pembeni, bila shaka baada ya kujifunza makosa iliyofanya msimu uliopita. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Uingereza na majeshi yake yametuhumiwa kwa kuficha mauaji ya kiholela nchini Afghanistan na Iraq. Uchunguzi wa kipindi cha BBC cha Panorama pamoja na Sunday Times kilizungumza na wachunguzi 12 wa hapo Uingereza ambao wanasema wamepata ushahidi wa kuaminika wa uhalifu wa kivita. Serikali ya Tanzania inachunguza udanganyifu mkubwa katika mpango wa kuokoa sekta ya zao la korosho nchini humo. Mwaka jana kulikuwa na mgogoro wa bei kati ya wakulima na wafanyabiashara wanaonunua zao hilo na kusababisha serikali kuingilia kati kuanza kununua mazao yote. Idadi ya wakimbizi na wahamiaji wanaopanda mashua na kuvua kutokea Uturuki hadi Ugiriki imeongezeka katika wiki za hivi karibuni. Kuwasili kwa wakimbizi kumeongezeka kwa kiwango cha juu sana tangu wimbi la wakimbizi Ulaya ulipofikia kilele chake. Zaidi ya watu 57,000 wamewasili Ugiriki mwaka huu kutokana kwa upande mmoja na hali isiyo ya usalama katika baadhi ya nchi kama vile Afghanistan. Hiyo bado ni idadi ya chini ya watu 850,000 ya waliowasili miaka 4 iliyopita. Lakini Ugiriki inapata tabu kumudu. BBC ilifuatana na mlinzi wa pwani ya Ugiriki na wakimbizi wakingojea kwa miezi mingi wakiwa na hali mbaya, mradi tu maombi yao ya hifadhi yasikilizwe. Chama Omar Matata anatuarifu.
Huenda ikaonekana kama ni mrejeo, mashua za wakimbizi zikielekea ardhi ya wazungu, lakini huu sio mrejeo, bali ni hali inayotokea sasa. Hatukaribii viwango vya mwaka 2015, lakini kuwasili kwa wakimbizi Kumefikia kiwango cha juu sana tangu mchafuko wa wakimbizi Ulaya.
Mchafuko wa wakimbizi unaendelea na inawezekana ukaongezeka kwa sababu kwa siku nyingi tunaona watu 200 hadi 300 wakiwasili.
Nchi nyingi za Muungano wa Ulaya zimepeleka meli ili kusaidia kuudhibiti mpaka huu. Sasa kituo cha mapokezi cha Moira kilichojengwa kwa ajili ya watu 2000 tu kimejaa watu kupita kiasi. Hivi sasa kina watu mara 6 ya idadi hiyo. Sababu bado wanakuja, bado wanakimbia matatizo yale yale, vita na hali isiyo ya usalama, wakimbizi na wahamiaji wa kiuchumi wakitumaini kupata maisha bora. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa cha ovyo na katikati ya takataka katika kona hii ya Ulaya. Waafghan wanaoka mikate yao wenyewe, Wasiria wameanzisha maduka na Wairaki wanajaribu kulisha familia zao. Ni mahala pa mchanganyiko wa watu kemkem ambapo panapanuka kila siku. Nchi za Muungano wa Ulaya bado hazijaweza kukubaliana wakimbizi wangapi kila nchi wachukue. Kwa hiyo utaratibu wa kutoa hifadhi unafanyika taratibu sana. Romal Salehi aliwasili mwezi mmoja uliopita. Alikimbia Afghanistan wakati wa Taliban walipomuua baba yake. Amepewa tarehe hasa ya kusikilizwa kwa maombi yake ya hifadhi, Julai mwaka kesho.
Mahojiano mwaka 2020, saa moja, huyo ni muda mrefu kwangu.
Kwa hiyo lazima usubiri wakati wote huu?
Ndiyo, na ungojee wakati huu.
Kungojea miaka 4 hadi kufikia mchafuko huu, mamia kwa maelfu waliondoka wakihisi baridi na njaa. Ulaya ikishindwa kuwashughulikia wenye matumaini na wasio na matumaini waliowasili kwenye pwani zake wakitafuta hifadhi. Chama Omari Matata, BBC.
Inaelezewa kuwa mwanamfalme hapa Uingereza Prince Andrew ametetea uamuzi wake wa kufanya mahojiano kwa njia ya televisheni kuhusu rafiki yake wa zamani aliyeaibishwa Jeffrey Epstein na madai yanayomkabili binafsi mwanamfalme huyo. Prince Andrew ameiambia BBC kuwa hajutii kuwa na urafiki na Epstein. Wakati huo huo, amekiri kuwa ilikuwa makosa kwenda kukaa naye mjini New York mwaka 2010, wakati ule Epstein alikuwa amekutwa na hatia ya udhalilishaji wa kingono. Prince Andrew pia amekanusha madai ya Virginia Roberts ambaye anasema alijamiana naye mjini London alipokuwa na umri wa miaka 17. Suluma Kasim anatuarifu.
Katika mahojiano kama mahojiano mengine kwenye kasri ya Buckingham Palace, mtoto wa pili wa kiume wa Malkia Prince Andrew amekuwa akiulizwa maswali kwa muda wa dakika 45 kuhusu madai ya tuhuma ya kudhalilisha yanayomzonga. Yalianzia wakati picha hii ilipochapishwa miaka kadhaa iliyopita. Inaonyesha Andrew akiwa na Virginia Roberts aliyekuwa na umri wa miaka 17 wakati huo. Yeye anadai alikuwa akiandaliwa na watu kufanya ngono, na anadai ilikuwa katika klabu hii ya usiku Tramp mwezi Machi mwaka 2011 alijulishwa na Prince Andrew. Prince Andrew anasisitiza usiku huo alikuweko nyumbani na amemwambia mwandishi wa BBC Emily Matailes alikuwa na sababu za kiafya, jambo ambalo linapingana na madai ya Bi Roberts.
My schedule until you have to remember that at the time I was
Ameelezea kuwa ulicheza dansi na wewe na ulikuwa ukitoka jasho jingi na kwamba ulikwenda kukoga pengine.
She described dancing with you and you profusely sweating, and that she went on to have bath, possibly.
Kuna tatizo kidogo kuhusu kutoka jasho, kwani sababu ya kiafya ambayo ni kwamba sitoki jasho au sikutokwa na jasho wakati huo.
there's a slight problem with sweating because I had a peculiar medical condition, which is that I don't sweat, or I didn't sweat at the time, and that was, yes, I didn't sweat at the time because I had suffered what I would describe as an overdose of adrenaline.
Sikutokwa na jasho wakati ule kwa sababu nilikuwa na kitu ninachoweza kukielezea kuwa na dawa zaidi mwilini ya adrenaline wakati wa vita vya Falklands nilipopigwa risasi. Haikuniwezesha kabisa kutokwa jasho.
Swala kuu jingine ni kuhusu Jeffrey Epstein, bepari wa New York aliyekuwa na urafiki na Andrew na alimwajiri Virginia Roberts na pia vijana wengine wa kike. Mwaka 2008 alishtakiwa kwa makosa ngono na watoto na akapelekwa gerezani. Mwaka 2010 Andrew alimtembelea Epstein baada ya kuachiliwa kutoka gerezani na akakaa kwa siku kadhaa katika nyumba yake New York. Hili ni jambo moja ambalo Andrew anakubali kwamba hakufanya uamuzi sahihi.
Nimekuwa nikifikiri sana jambo hili. Mwishowe unakuja kutambua kwamba kweli halikuwa jambo zuri kufanya, lakini wakati ule nilifikiri ni jambo la heshima na ni sawa kufanya.
Amesema hajuti urafiki wake na Epstein.
Watu niliokutana nao na fursa nilizopata kujifunza kutoka kwake au kwa sababu yake zilikuwa na manufaa.
Lazima Andrew anajua kuwa kufanya mahoji hayo ni kama kucheza karata. Vyombo vya habari na watu wa Uingereza hawajafurahi. Baadhi yao wamesema mahojiano haya ni ya kuchukiza sana. Sasa wakili anayewakilisha baadhi ya waathiriwa wa Epstein wanatoa wito wa kumtaka Andrew kutoa ushahidi kwa kula kiapo nchini Marekani. Huenda akachukua miaka kabla ya kujua athari kamili kwa familia ya kifalme ya nchini Uingereza. Suluma Kasim.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Wazir Khamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhra, na tunaanza na michuano ya CECAFA wanawake 2019 imeingia siku ya tatu katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sudan Kusini iliwafunga Zanzibar magoli 5-0. Katika mechi nyingine, mabingwa watetezi Tanzania waliwafunga Burundi magoli 4-0. Mchezo huo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka wa nchi hiyo kutokana na baadhi ya wachezaji waliopo katika kikosi cha Burundi wanasakata soka lao katika ligi ya Tanzania. Magoli ya Queens yalifungwa na mchezaji Donisia Daniel Ninja aliyeipatia timu yake magoli mawili, naye nahodha wa timu hiyo Asha Shabani pamoja na Mwanahamisi Omari wakipata goli moja kila mmoja. Ushindi huu unawapa matumaini kwa Kilimanjaro Queens kuwa watatinga hatua ya robo fainali. Timu ya taifa ya Misri Mafarao imepata pigo lingine baada ya kutoka sare ya 0-0 walipopambana na timu ya visiwa vya Komoro katika kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la bara Afrika AFCON. Hii ni mara ya pili Misri wanapata sare. Ya kwanza ilikuwa dhidi ya Kenya walipotoka sare ya 1-1 Alhamisi iliyopita mjini Cairo. Mechi nyingine ya kundi hili imemalizika sasa hivi kati ya Kenya na Togo, na Kenya nao wamepata sare nyingine tena ili kile ya goli 1-1 dhidi ya Togo mjini Nairobi. Cristiano Ronaldo ametangaza nia yake ya kuvunja rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi kimataifa upande wa wanaume baada ya goli lake la 99 kwa timu yake ya taifa ya Ureno jana usiku. Bado goli 10 tu amfikie Ali Daei wa Iran mwenye jumla ya magoli 109. Ronaldo alifunga na kuisaidia timu yake kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Luxembourg. Ureno imefuzu michuano ya bara Ulaya mwaka 2020 ikiungana na England waliowafunga Kosovo mabao 4-0 mjini Pristina. Mechi za kuwania kufuzu kwa kombe hilo la bara Ulaya zinaendelea baadaye leo, na ratiba ni kama unavyoona hapo. Jamhuri ya Ireland inaikaribisha Denmark, huku Finland wakiwa nyumbani kwa Ugiriki. Italia wako na Armenia. Timu ya Gibraltar inawasubiri Switzerland. Romania wamewafunga safari hadi Uhispania, nao Sweden wakimakinika kusakata soka na visiwa vya Faroe. Katika mashindano ya magari ya langalanga Formula 1, Max Verstappen ameibuka kidedea mkondo wa Brazil Grand Prix akiwakilisha timu yake Red Bull. Katika mashindano yaliyokuwa na heka heka nyingi, madereva wa Ferrari Sebastian Vettel na Charles Leclerc walipata ajali wakati waking'ang'ania nafasi ya nne. Dereva Mercedes Lewis Hamilton baadaye akagongana na dereva wa Red Bull Alexander Albon, naye wa Toro Rosso Pierre Gasly akamaliza katika nafasi ya pili. Naam Zuhra, ni hayo tu michezo katika Jumatatu hii.
Naona yamechangamka kweli kweli. Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuelekee China ambapo ukosefu wa maji safi ya kunywa vijijini nchini humo dawa yake nini? Basi mwanafunzi mhitimu wa fizikia Charlene Ren ameanzisha mfumo unaoitwa My Water, ikiwa ni mtandao wa taarifa unaolenga kupata majibu kuhusu usalama wa maji. Ifuatayo ni simulizi yake.
Jina langu ni Charlene Ren, mwanzilishi wa MyH2O, mtandao wa taarifa za maji unaosaidia kusambaza taarifa za maji kwenye jamii ya vijijini nchini China ili kuwapatia maji salama ya kunywa.
Zaidi ya wanafunzi wa vyuo vikuu 1000 hujitolea kufanya kazi kwenye MyH2O. Wanakwenda maeneo ya vijijini nchini kote kupima ubora wa maji. Kwa sasa wamekwenda kwenye vijiji zaidi ya 1000 na kukusanya sampuli za maji 3200. Kisha hizi sampuli za maji zinatumwa maabara kwa ajili ya kuchambuliwa na kisha timu inajaribu kupata suluhisho.
Our work covers mostly the Midwestern parts of China, especially where there isn't
Kazi yetu inafanyika zaidi maeneo ya kati na magharibi mwa China, hasa jamii ambazo bado hazina maji ya bomba.
We always take this water for granted, but in these communities, it's sort of a luxury for them.
Siku zote tunachukulia maji haya safi na meupe kama jambo la kawaida tu, lakini kwa jamii hizi kwao ni ufahari.
Ren alikuwa mwanafunzi mhitimu kutoka MIT akisomea zaidi uhandisi wa mazingira. Alirejea China na kuanzisha MyH2O miaka 3 iliyopita.
This idea to create MyH2O originated from my family because both of my parents are from rural China, and I went there frequently as a kid and observed firsthand the types of water they drink, the challenges of getting consistent and safe water.
Wazo hili la kuunda MyH2O lilianzia kwenye familia yangu, kwa sababu wazazi wangu wote wanatokea China vijijini, na nilikuwa nakwenda huko mara kwa mara nikiwa mtoto na kuona moja kwa moja aina ya maji wanayokunywa na changamoto za kupata maji ya uhakika na salama.
As we know by some of the scientific research, we've already observed areas where there's high levels of industrial pollution that's causing cancers like digestive system cancers and other types of more longer term diseases as we know it.
Kama tunavyojua, kutokana na baadhi ya utafiti wa kisayansi, tayari tumeshaainisha maeneo ambayo yana viwango vya juu vya uchafuzi kutoka viwandani ambao unasababisha saratani, mfano saratani ya mfumo wa kumeng'enya chakula na aina nyingine ya magonjwa ya muda mrefu.
Lakini safari haijawa rahisi na mradi pia umekumbana na upinzani.
And a lot of this village's income and a lot of their financial support are coming from these factories that are
Mapato mengi ya vijiji hivi na msaada wa kifedha unatoka kwenye hivi viwanda, na ndivyo vinavyochafua maji.
water in the future. It's not just the issue of the underprivileged communities that are not having safe water.
Maji kwa siku zijazo haitakuwa tu hayapatikani kwa jamii duni ambazo hazina maji salama, bali kimsingi ni suala letu sote.
It's really an issue for all of us. And that's what I'm hoping for, is that in the future where all the communities come together and become citizen scientists to monitor the progress of environmental protection so that it all comes together and contributes to a collective action for a better environment.
Na hicho ndicho natumai, siku za usoni jamii zote ziungane na kuwa wanasayansi raia wanaofuatilia mchakato wa kulinda mazingira, ili kwamba wote tuungane na kuchangia kwa pamoja hatua za kufanya mazingira yawe bora zaidi kwa ajili ya kesho.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Hussein Luhinda. Anasema hawa watu wanaopewa dhamana wana matatizo gani? Mishahara wanapewa, usafiri wa nyumba, lakini bado wanawanyanyasa wakulima wa korosho. Ni kutokana na ile taarifa ya korosho Tanzania. Cosmas Adam yeye anasema kwa kweli wakulima tunateseka sana, lazima inatakiwa wafanye uchunguzi kwa hilo. Na vile vile kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Bazar Mae yeye anasema waliokula wajiandae kuwa jela na kurudisha pesa. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video kama ulivyoona hapo awali. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Serikali ya Uingereza na majeshi yake wametuhumiwa kwa kuficha mauaji ya kiholela nchini Afghanistan na Iraq. Uchunguzi wa kipindi cha BBC cha Panorama pamoja na Sunday Times kilizungumza na wachunguzi 12 wa hapo Uingereza ambao wanasema wamepata ushahidi wa kuaminika wa uhalifu wa kivita. Serikali ya Tanzania inachunguza udanganyifu mkubwa katika mpango wa kuokoa sekta ya zao la korosho nchini humo. Mwaka jana kulikuwa na mgogoro wa bei kati ya wakulima na wafanyabiashara wanaonunua zao hilo na kusababisha serikali kuingilia kati kuanza kununua mazao yote.
Naam, Zuhura, hadi majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.